Habari yako mtazamaji wa Zinjibar TV. Leo Zinjibartv imefika katika kituo cha daladala cha Welezo ambapo magari ya shamba hapa ya kuendea sehemu mbalimbali yanapatikana katika kituo hichi. Tumekutana na wafanyabiashara na madereva na makondakta na pamoja na abiria ambao wanatumia kituo hichi. Tutazungumza nao machache tu kuhusu suala la changamoto ambazo wanazipata katika kituo hichi. Hapo wametoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na uongozi mpya ambao upo sasa hivi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi wa awamu ya 8. Naam, karibu tuwe pamoja.
Changamoto tunazopata sisi katika kazi zetu, swala la kwanza kuhusu masuala ya askari trafiki katika swala zima la usafirishaji. Katika swala zima la usafirishaji kuna unataka dereva una leseni, beji na uniform. Vitu vyote hivyo unaweza kuwa navyo, lakini kwa bahati nzuri au mbaya ukawa beji ya udereva kwa huna. Mtu anakushtaki kwa sababu ya beji ya udereva au kurudisha abiria mmoja amesimama katika gari, inakuwa ni kosa kwa ndugu zetu. Hakuna ile kutoa warning, kutoa onyo na kutufahamisha kwamba hivi ni makosa, kwa hiyo usirejee. Kwa hiyo unakuta changamoto tunapata sisi madereva kaskazini au magari ya abiria kushtakiwa kosa ambalo hata la kusamehewa kwa bahati mbaya mtu kwa hakusamehe. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia, hata imagine mtu unaweza ukawa una uniform zote kamili, kwa bahati mbaya moja imepungua, imekuwa chafu, pengine umekosha haijakauka, mtu ukimfahamisha hakuelewi. Kama kosa la kufunga mikanda na kutokuvaa beji vizuri, kuning'inia, kutokuvaa kuning'inia, inakuwa ni changamoto kwa sisi madereva. Ama maoni yangu ya pili ni kwamba katika awamu hii ya tisa, ya nane, tungeomba watujali sana sisi vijana katika swala zima la kazi na ajira. Sisi tuna kazi zetu za kusafirisha abiria, kwa hiyo tunataka watufanyie wepesi ili mambo kidogo yasituzonge katika swala la usafirishaji, hususan ndugu zetu askari wanatuumiza sana damu, wanatusukota vibaya kwa sababu mtu hashindi ile kukufahamisha na kukupa ustaarabu wa kazi unavyokwenda. Hiyo ndio changamoto yangu mimi na maoni.
Kuu ambayo kwamba tunaililia kila siku ni miundombinu. Miundombinu yetu kama unavyoiona hapo kwamba si rafiki na abiria, hata si rafiki na sisi wasimamiaji wa haya magari. Yanahitaji marekebisho ya hali ya juu, hata tufikie pahala tuone kwamba tumefika pahala pazuri. Lakini ni jengine ni ile picha nzima ya uendeshaji wa hizi shughuli zetu. Tunakuwa tunapata kwa wadau wetu malalamiko katika mazingira ya kodi. Wanalalamikia sana kwamba kodi iko juu kuliko pato ambalo kwamba unalipata kutwa, alafu ukaja ukafanya mgao baina ya tajiri pamoja na spare za gari na ile kodi, basi inakuwa kwamba unaweza kukuta wewe tajiri wa gari au uendeshaji gari kukuta anapata maumivu makubwa kuliko kipato chake. Kwa hiyo hili linakuwa linalalamikiwa sana. Lakini jengine liko kwa abiria wenyewe. Abiria wanakuwa wanasema kutokana na vituo vilivyo viko katika utofauti. Kwa mfano, kituo cha Bububu au dereva wa Bububu atamshusha mtu, hana pa kumshushia isipokuwa amshushe mtu wa Amani, wanaita Tigo. Sasa mtu huyo kama anataka kufanya usafirishaji wa shughuli zake pale, hapati kituo cha gari za shamba isipokuwa apandishe kwa miguu aje zake huku. Sasa huu utofautiaji wa vituo ambao kwamba ndio unaleta usumbufu kwa abiria, ikifanywa jitihada katika yeye serikali ambayo kwamba unanambia iliyokuwepo mpya kwamba waviunganishe vituo au waunganishe magari yaunganishe vituo. Sijui itakuwa umenielewa ili kuondosha usumbufu wa abiria. Waunganishe vituo au waunganishe magari yaunganishe vituo. Hapo nadhani tutakuwa tushaelewana kwenye changamoto hiyo ya malalamiko ya abiria. Na hii changamoto niliyokuambia mwanzo kule nyuma ya kodi, maana yake tunakusudia kodi zipunguzwe za magari, utatuzi wake, ama kwamba kodi za magari zipunguzwe.
Ujio wa rais mpya mimi nimeupokea vizuri na nimeufurahia tena sana kwa dhati na nimefurahi. Lakini hisia zangu, mawazo yangu, ningehisi kwanza angalie kwanza sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.
Cha kwanza, kwa sababu ukiangalia wenzetu Tanzania bara, we mwenyewe unaona jinsi wanavyoishi kwa sasa, 20,000 tu anapiga kazi mwaka mzima, na si kwamba serikali haipati, inapata, lakini na yule mfanyabiashara mdogo anapata, kwamba unapomwacha ukampa nafasi mfanyabiashara mdogo kufanya biashara kwa kujitanzua, anapata kipato. Baadaye akishapata kipato atafungua maduka, atafungua viwanda, serikali itapata kuliko. Mfano kama sasa hivi kuna biashara, wafanya biashara dogo dogo kama hawa, sisi tunapotoka majumbani tunapata kununua samaki haraka haraka sehemu za karibu, lakini utakuta manispaa wanakuja na wazoa, wanawapa shida, hawakaa, yani kina mama wengine wajane, hawana waume. Na ukiangalia maisha sasa hivi ni magumu, na tena ndo corona ndo imeua kabisa, na ushuru ni mkubwa, kila siku analipa 2000 kwa siku. Hajiulize 2000 kwa siku moja. Haya, wewe unategemea nini kwa wiki shingapi? Piga mahesabu hii 2000 piga kwa mwaka. Je, niangalie mfanyabiashara anayelipa shilingi 20,000 kwa mwaka na huyu anayelipa shilingi 2000 kwa mwaka, una improve nini? Je, maendeleo kweli atakuja kwa mfanyabiashara mdogo? Jibu hamna. Kwa hiyo si wananchi tutaendelea kuwa maisha duni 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 mpaka tunaenda kuzimuni.
Samaki hapa tunafanya biashara ya samaki, lakini tuna changamoto hapa, hata pa kukaa si hatuna. Tizameni wenyewe hali yenyewe, mimawe kama hiyo, mvua imenyesha, miporomoko, hawataki kutuangalau watusukumie huko nyuma tupate kufanya hiyo biashara vizuri, hakuna. Haya, hapa tulipo, yani mpaka ile mitaji mtu unafilisika, unafanya biashara, biashara yenyewe hazitoki, mitaji hatuna, changamoto moja kwa moja. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie, sisi kina mama tunapata shida kama hivi, tuna watoto tunasomesha, hatuna hata mitaji. Tizameni hali ilivyo. Kwa hiyo tunaomba huyu rais mpya atusaidie sisi kina mama hapa, hatuna la kufanya, tunahangaika na watoto hapa nyumbani, watoto kirudi skuli, watoto shida, hatuna kitu chochote. Kwa hiyo tunaomba jamani, mtusaidie katika manispaa, kila siku shilingi 1000 tufanyieni kwa mwezi angalau kama kule Tanzania bara shilingi 20,000 unalipa kwa mwaka, inakuwa afadhali, lakini hivi haya mateso.
Kubwa ambayo tunaipata kwa sasa hivi ni hizi taka tunazo nini, yani zinazotokea magari siku hizi hayapiti. Kwa hiyo inapotokea tushakusanya kama hivi majani haya, wakati mwingine inakuwa hakuna sehemu ya kuyatupa. Umeona? Sasa naona siku hizi gari, zamani zilikuwa zinapita gari za taka, lakini sasa hivi hazipiti, na ukibeba taka ukienda kutupa kule wenyewe wanalalamika. Umeona? Ina maana mpaka wewe unajulikana kwenda kutupa taka huko. Umeona? Kwa hiyo kwa mimi changamoto kubwa ni hiyo tu.
Mimi ninachomuomba Mwenyezi Mungu atufanyie mipango yake aliyopanga, maneno yake aliyotuambia, alituahidi kwenye kampeni, na tumeziona kampeni zake mwanzo mwisho, tumekwenda. Kwa hiyo mipango yake aliyotupangia yote iwe au mwadilifu, na sisi mimi nauza mama ntilie hapa. Kwa hiyo kama kuna mikopo, mambo mengine yalokuwepo, atufanyie ahadi zetu zote alizotuahidi, Mungu amjalie, atufanikishie mipango yetu ikae vizuri. Tutamshukuru tu, Mungu amjalie, aendelee. Basi hivyo tu, changamoto zangu ni hizo tu, kwa aendelee vizuri na si wanawake atuangalie kwa jicho la huruma, mambo yetu yakae super na sie, maana biashara zetu ndo kama hivi, biashara ngumu kwa sababu pesa pia hamna. Kwa hiyo asije akabadilika, kiufupi, atuendeleze vizuri tu. 2025 tumwagie kura kuliko za mara hii.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, nadhani umepata kuyasikia maoni ya Wazanzibari ambao wanapatikana hapa katika kituo cha Welezo, ambao ni wafanya biashara mbalimbali pamoja na madereva wa daladala katika kituo hichi cha Welezo. Wamezungumza mengi ambayo wametoa maoni yao kuhusiana na uongozi mpya wa rais ambaye yupo sasa hivi, na wamemshauri mambo mengi na changamoto ambazo wanazipata katika kituo hichi. Kutoka hapa kituo cha Welezo ni mimi mtangazaji wako Safia Hussein. Usikose kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.